Kazi hii ilianza mwaka 2023 mwezi wa 9. Tulifanya jaribio la kwanza la kuhamisha tembo kutoka wilaya ya Kyerwa tukawafikisha wilaya ya Karagwe. Lilikuwa ni jaribio la kutaka kujua kama kweli tembo hawa wanaweza kuhama. Tulifanikiwa vizuri na kwa muda wa zaidi ya miezi 3 tembo hakurudi Kyerwa na wananchi walivuna. Lakini baada ya muda ule tembo wakarudi. Sababu hasa inayosababisha tembo hawa warudi ni udogo wa eneo ambalo wanalo kwa ajili ya malisho yao. Lakini pia tembo hawa ni tembo wa hifadhi ya Burigi Chato. Lengo hasa la kuja katika eneo hili walikuwa katika utaratibu wao wa kiasili wa kuhama kutoka wilaya ya Burigi Chato kwenda hifadhi, na kutoka hifadhi ya Burigi Chato kwenda hifadhi za Ibanda Kyerwa na Rumanyika Karagwe, ambao huu ulikuwa ni utaratibu wao wa asili. Lakini katika maeneo yale ya wilaya ya Kyerwa, baadhi ya vijiji vilifunga yale mapito. Baada ya yale mapito kufungwa, tembo wakakutana na eneo ambalo lilikuwa na wapa mahitaji yote wanayostahili, kwa maana malisho na maji. Lilikuwa kubwa. Mwaka 2020 ilifanyika tathmini, eneo hili lilikuwa na ukubwa wa kilomita za mraba 1050. Kwa ilikuwa ni eneo kubwa sana. Baadaye miaka ya hivi karibuni, kuanzia mwaka 2021 kwenda mbele, maeneo haya yalikuwa yanamilikiwa na Kagera Sugar na wakafanya upanuzi mkubwa wa mashamba yao. Upanuzi huo ulipunguza eneo la wale tembo kuishi, ikabaki eneo dogo sana ambalo eneo hili liko karibu na mashamba ya Kagera Sugar, lakini pia liko karibu na wananchi wa wilaya ya Karagwe, lakini pia liko karibu na eneo la ufugaji la vijiji vitano vya wilaya ya Kyerwa ambavyo ni Kibare, Nyakashenyi, Businde na Bugara. Maeneo yale baada ya kuvamiwa na tembo, hasa kwa wilaya ya Kyerwa, wananchi walifukuzwa, wakahamia milimani. Kwa eneo lile likawa linatumika kwa ajili ya ufugaji tu. Bado pamoja na ufugaji unaofanyika, tembo wameendelea kuwashambulia wale wachungaji pamoja na vibanda vyao vile wanavyoishi kule katika ile eneo la Nyakashenyi. Kuna shida kubwa sana, na katika matukio mbalimbali tumeona mashambulizi kwa watu, lakini katika matukio machache pia kulikuwa na matukio ya watu kupoteza maisha. Tulipokabidhiwa hili jukumu, tukaona ni jukumu ambalo tunatakiwa kulifanya. Kwa tulichokifanya cha kwanza, tulienda kuangalia wale tembo wako katika hali gani na tunaweza kufanya nini kutatua hili tatizo. Kwa hiyo eneo, kutokana na ule udogo wa eneo na mahitaji hayawezi kuwatosheleza, tukaona suluhisho pekee ni kuwahamisha. Kwa hiyo tukaanza kufanya tathmini ya kwanza ya kuwahamisha. Tulipojua kwamba wanaweza kuhama, tukafanya tathmini ya pili ambayo tulienda sasa kuangalia wingi na aina ya makundi walionayo. Tulifanya mwaka 2024 kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10. Na tulichobaini ni kwamba kulikuwa na tembo zaidi ya 500. Lakini kitu ambacho ni cha kushangaza katika tabia za tembo, asilimia 39 katika wale tembo 500 ni tembo wadogo. Kwa hiyo kuna uzaano ambao ni mkubwa mno. Kwa hiyo tukaamini kwamba, tukafuatilia pia malisho, tukagundua ule uzaano unaambatana na upatikanaji wa malisho ya kutosha. Lakini ukiangalia sehemu ambayo wanatumia kama malisho ni ndogo. Kwa hiyo eneo peke yake lililokuwa lina support ule uzaano ni mashamba ya miwa. Kwa hiyo mwathirika mkubwa sana pia ni Kagera Sugar. Na kwa sababu wapo watasema hasara wanawapata, lakini sisi tulichobaini ni kwamba wao ni waathirika wakubwa. Na sasa hivi tembo hawa ambao walikuwa wamekuja tu kama mapito wameamua kulowea katika eneo hili. Wao ni tembo walowezi. Kwa historia tuliyopata kwa wananchi, wana takribani miaka 18 katika eneo hili. Miaka 18, kila tembo alikuja mdogo ameshazaa na ana watoto wawili. Kwa hiyo katika tembo hawa kuna tembo ambao hawajui Burigi Chato. Ni wazaliwa wa hapa na wamekulia hapa.
Wahamiaji haramu.
Kwa maana hiyo, changamoto kubwa ya kuwahamisha hawa tembo iko katika hili kundi kubwa ambalo ni wazaliwa wa hapa.
Waliobaki ambao wanajua njia ni wale tembo wakubwa ambao kimsingi ndio viongozi wa yale makundi. Kwa kazi yetu tumeipanga kuifanya kwa sababu ni lazima hawa tembo waondoke ili kupata usalama. Vinginevyo usalama hauwezi kupatikana kama tembo hawa hawataondoka. Kwa hiyo tuliomba fedha kutoka serikalini, lakini tunashirikiana na taasisi ya TAWIRI. Kazi ya kwanza tuliyofanya Aprili mwaka huu ni kuwavisha virusha mawimbi vile ambavyo vinatusaidia kuwajua walipo. Kwa mwezi wa 4 tulifanya ile kazi na tembo watano viongozi wa yale makundi matano walioko hapa wamevishwa vile virusha mawimbi. Sasa hivi kazi tulionayo ni kuhakikisha kwamba tunawatoa, na dalili za kuwatoa zinaonekana ni njema. Kwa kundi hili tulilonalo hakuna uwezekano wa tembo hawa kuishi kwa amani. Wenzetu wa Kagera Sugar walikuwa na mpango wa kuweka fence kwenye eneo lao, lakini sisi tunawashauri kwamba njia sahihi kabla ya kufikiria fence ni kuwatoa, kwa sababu wakishaweka fence huu mzigo wote utahamia kwa wananchi. Ina maana hii wilaya ya Kyerwa, ya Karagwe na Kyerwa itafika mahali wataanza kuingia kwenye vile sehemu ambazo hajawahi kufika, kwa sababu eneo ni dogo. Kwa hiyo lengo letu hasa ni kuleta amani katika maeneo hayo na kuleta utulivu katika maeneo hayo, na utulivu hautaweza kupatikana bila kuondoa hawa tembo.
Kwamba serikali yenu pendwa, serikali yenu sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejipanga kikamilifu kuwaondoa tembo wote wanaowasumbua wananchi katika vijiji vyetu vya mkoa wa Kagera. Kikosi kazi hiki kikishirikisha askari kutoka Jeshi la Uhifadhi, lakini na askari kutoka Jeshi la Wananchi. Tunakwenda sasa kuzindua rasmi zoezi la kuwafukuza tembo. Mimi naweka baraka narudi, lakini askari wanakwenda kazini. Tuko kazini kuhakikisha wananchi wa Kagera mnaishi bila kero ya tembo. Kuishi Kagera bila kero ya tembo inawezekana. Tumejipanga na tutatekeleza.